Chege, unajua nakupenda sana. Haiwezi kupita siku bila kuona sura yako. Wewe kwangu ni kama mwanga kwenye kiza kizito.
Nakupenda pia mpenzi wangu, ila ushakaa ukafikiria kwamba nini kitatokea endapo nitakupoteza?
Usiseme hivyo. Wewe kwangu ni pumzi, kata sina maisha. Siwazi wala kufikiria kama ipo siku tutapotezana.
Mpenzi wangu, upendo sawa na maji, huwezi kuyabadili njia kwa kuyabadilisha.
Najua ndio maana nimetuama. Wewe ni jicho langu la tatu, nakupenda kuliko chochote.
Nakupenda pia. Nakumbuka kwa sasa siwezi kupiga kelele tena katika msitu wa viziwi. Nitaonyesha vitendo.
Ah?
Ha! Shamba langu, mpenzi wangu. Kinyago wewe sio wa kupigwa konzi tena, jinsi unavyoniumiza roho yangu.
Neno hapana lina upana mkubwa sana. Acha kusinyia ubongo. Lugha ni moja tu, sikutaki.
Sijawahi kushindwa mahala ninapong'ang'ania mimi. Na ushindi mimi ni jadi yangu. Leo mwizi huyu nitamuonyesha ndio mwisho wake leo. Kwanza naanza kumkata miguu.
Sina haja ya kuhisi. Mgongo wewe uliokopa mishale mingi leo bado upo. Nahisi hapa lipo jambo.
Mwenyekiti, naomba nisikilize. Watu wanahisi kiama kipo, lakini kiama kipo. Sasa mshenzi huyu leo ndo kiama chake kimefika. Niacheni nikapambane naye ndani. Mimi nakwenda pambana naye ndani.
Sisili, maneno yanaumba. Unaposema utaona hata kama hujafanya wewe, lakini likitokea utajulikana ni wewe. Chunga ulimi wako.
Huyu ni mwizi. Kaingia shambani mwangu, anachuma mazao yangu, anaenda kula kwao. Mimi nitamfunga.
Eh?
Nitamfunga. Wewe mkumbatie tu. Mkumbatie, lakini wewe sio mwisho wa serikali. Nitamfunga. Mwambie kabisa namfunga.
Haya bwana, nimekuelewa.
Kama sijatekeleza hivyo, jua litabadilika mwelekeo wake. Tunatishana tu, anaingia shamba, anachuma mazao hivi hivi, naliwa mazao yangu. Mimi namfunga, anafungwa huyu.
Nishakuelewa.
Kilimo kinauma. Kilimo kinauma. Pumbavu sana bwana. Ha? Kwa nini? Ananiibia tu, mimi nipo.
Sawa baba. Baba, umeona changamoto ya uongozi?
Naona na hichi kijiji kishawaka tayari.
Hii ni changamoto ya uongozi. Tunapochaguliwa kama madarakani mnaona kama tuna raha sana. Tuna matatizo makubwa mengi tu. Leo unapokea hili, kesho lile, kesho kutwa lile. Sasa hizi vita hivi.
Na kishawaka.
Eh?
Kishawaka. Lazima unayo.
Leta hilo panga.
Unajua nini? Waliosema mtu mzima dawa, walikuwa hawajakosea, kwa sababu nimeona tofauti ya wao na wewe ma.
Changa haivushi Chege. Ilianza tumbaku halafu ndio ikaja sigara.
Unajua hakuna nguru aliyezaliwa na chumvi. Nimejua nguvu ya nyangumi, japo anayevuma baharini ni papa.
Isiyo kongwe haivushi. Tuliza kafi yako, uvushe ngarawa imara. Alafu nikwambie jahazi ulilopanda halikuwa upepo wako.
Tope hili la kiuno sitoki.
Du. Kulikoni? Ugeni bila taarifa inakuwaje? We vipi wewe unakujaje hapa bila taarifa yoyote? We jiangalie wewe. Unafuata nini hapa? Chege. Chege.
Yes.
Kuna mgeni huku.
Ha! Yaani wewe
We! Hebu
mwache, mwache, mwache
mwache bana. We! Hebu tulia. We, usilete mambo yako ya ajabu wewe.
sana wewe.
Soko la adabu kushinda soko la dhahabu. Tena hebu niachie Chege wangu. Tafadhali, hebu niachie wa kwangu. Niachie wa kwangu twende tukaoge, unatutia joto.
Sikiliza, sikiliza Bizuki, unajua nini yako?
Sihitaji kuwa wewe ni nani? Mimi na wangu naye hapa. Wewe vipi wewe?
Wewe kunivunjia heshima na huyu mtoto huyu. Huyu mtoto huyu.
Tena samahani, ana utoto gani huyu? Na kali yake ya kliniki? Tena ushindwe na ulegee. Ulikotoka ondoka. Nenda huko. Achana na mimi kabisa, kwanza sikutaki. Angalia kitu hiki hapa. Nampenda kama maji ya kunywa. Wewe nani bwana msisiri?
Bizuki.
Bizuki nini? Bizuki nini?
Hili sitokubali liendelee. Sitokubali liendelee. Na bomu lolitega bado sekunde tu litalipuka, mimi nakwambia.
Huwezi.
Litalipuka.
Huwezi. Msisiri huwezi kufanya yote kwa huyu Chege. Chege mimi ni wa kwangu.
Unacheza nje, unarudi ndani. Unarudi ndani.
Mimi sikutaki sasa.
Unarudi ndani. Wewe.
Hebu mwache huko. Pole. Pole. Chege pole. Mshenzi yule achana naye.
Wenzee vipi, umechanganyikiwa umepagawa?
Mwenyekiti, mwenyekiti. Tafadhali.
Vipi?
Mwenyekiti. Mwenyekiti, asante sana. Asante sana. Umeamua kufuga nyoka. Sasa nyoka ananitemea mimi mate yenye sumu, nife taratibu. Asante sana.
Mzee mwenzangu, mbona sikuelewi? Chege amenihakikishia kabisa kwamba Yolanda ameshaachana naye na anamuogopa kama shimo la shilingi. Sasa tatizo liko wapi tena wakati kesi imeshaisha?
Sio Yolanda.
Yule Chege kishacheza mechi nje, sasa kaingia ndani.
Una maana gani?
Sawa sawa. Hivi Chege wa kutembea na Bizuki kweli? Kama sikunizalilisha kitu gani? Ananizalilisha na ametembea naye.
Hebu ngoja, hebu ngoja mzee mwenzangu. Sasa unayumba. Msisiri unayumba. Nikukumbushe labda umesahau zote, unakuja vibaya mzee wangu wewe. Hivi wewe Bizuki sio ushachana naye? Tena umeachana naye kwa kashfa kubwa sana. Mimi nikiwa kama shahidi mwenyekiti humu ndani. Kashfa nyingi sana umemwacha.
Aha, kumbe wewe unashirikiana na Chege. Nakwambia hivi, hapa anazikwa mtu.
Baba, kama utamzika mtu, kama yeye alitoka jela, wewe ndio utakwenda jela.
Pote ya mbali. Maana swala hili nimelileta mundani, wewe hutaki kulifanyia maamuzi. Sasa anakuja anaingia tena.
Wewe Bizuki wewe umeshaachana naye, si mkeo. Sasa tatizo liko wapi? Mbona umevuruga wewe mzee? Nenda bwana huko wewe. Wewe mjinga nini wewe?
Mimi sitishwi kufungwa bwana. Eti ananitisha mimi kufungwa.
Nenda bwana, nenda.
Mimi mbinu zako zote nilishazijua wewe. Mimi sijali hilo.
Malaya mkubwa wewe.
Mwenyewe.
Jinga mkubwa wewe. Sasa likoroga utalinywa.
Mjinga mwenyewe. Na mimi nasema hivi, utazika mtu si muda mrefu.
Na nakwambia kwa taarifa yako, usitishe serikali. Hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tafadhali.
Wewe nini bwana, kwenda zako wewe.
Unatisha serikali, unaitisha serikali.